Viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa naye kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na katibu mkuu Edwin Sifuna wameweka hadharani msimamo wao kuhusu mswada wa fedha, wakieleza kuwa mapendekezo kwenye mswada huo yatachangia kuongezeka kwa gharama ya maisha na kutaja mswada huo kama dhulma kwa Wakenya. Na akizungumza kwenye mkutano wa viongozi wa Azimio, Kalonzo Musyoka alidai kuwa serikali imetelekeza pendekezo la kamati ya mazungumzo ya pande zote mbili NADCO, wakisema wako tayari kurejelea maandamano ikiwa serikali haitazingatia na kutekeleza mapendekezo hayo. Ian Githuku na taarifa hiyo.
Way dictatorships work.
Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wameweka wazi msimamo wao kuhusu mapendekezo ya mswada wa fedha 2024, huku wakieleza kuwa wanapinga mapendekezo hayo. Viongozi hao wakiongozwa naye Kalonzo Musyoka wameshikilia msimamo kuwa mapendekezo hayo yanalenga kuwakandamiza Wakenya hata zaidi, wengi ambayo tayari wanakumbana na changamoto chungu mzima kutokana na hali ngumu ya maisha.
Committee NADCO bills. And there's a proposal here to have this within 2 months and on the constitutional amendment, 6 months. We are not talking about parliamentary months. We are talking about calendar months. 2 months.
Kalonzo ameeleza kuwa iwapo pendekezo la kuongezwa kwa ushuru kama ilivyopendekezwa kwenye mswada huo litatekelezwa, litawakandamiza Wakenya wengi na hata kupelekea kuongezeka kwa gharama ya bei ya bidhaa muhimu huku nchini, huku akiwarai wabunge wa Azimio pinga mswada huo bungeni.
That 7 MPs could overturn the vote of 149 members of parliament. How would you call this? It's absolutely ridiculous. Mr. Linturi should do the honorable thing and resign.
Akizungumzia kuhusu ripoti ya kamati ya mazungumzo ya pande mbili au NADCO iliyokwisha wasilishwa kwake Rais William Ruto, Kalonzo ameshikilia msimamo kuwa serikali inapaswa kutekeleza mapendekezo ya ripoti hiyo kwani itakuwa ya manufaa kwa Wakenya. Azimio imetoa muda wa miezi miwili ya kutekelezwa kwa ripoti hiyo, huku akiisuta na kuikashifu uamuzi wa kamati ya wabunge 11 uliomwokoa waziri wa kilimo Mithika Linturi kufuatia waziri huyo kuhusishwa na kashfa ya usambazaji wa mbolea iliyodaiwa kuwa gushi.
Fraternity and all Kenyans of goodwill that we are ready to exercise our constitutional right under Article 37 of the Constitution of Kenya, that is the right to peaceably assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities.
Viongozi wengine wa Azimio waliokuwepo waliunga mkono semi zake Kalonzo Musyoka, muungano huo ukipinga pendekezo la kupunguzwa kwa fedha zinazotengwa kwa vyama vya kisiasa kutoka bilioni 1.5 hadi milioni 600.
And they say that we in the opposition are required to push back on these things. What I don't understand is, why can't you just do the right thing? Why not do the right thing? Although they say that the price of democracy is eternal vigilance, these ones are overworking us by every single day, waking up with dumb ideas, with bad ideas, with very diabolic ideas.
Azimio sasa imetishia kurejelea maandamano yake dhidi ya serikali iwapo mapendekezo ya NADCO hayatatekelezwa.
Something we can justify, and we are prepared to do that.
Ian Githuku, Dira ya Hope TV.
So, honorable members, I want to